Mpenzi mtazamaji wa Mikono Salama Online TV, leo ni siku nyingine tunaenda kufanyia uchambuzi wa kina kuhusiana na masuala ya kisiasa. Na siku ya leo tunaenda kuangalia kauli mbili ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwenye pande mbili. Upande wa kwanza ni upande wa kisiasa, lakini upande wa pili ni upande wa kisheria.
Tukiri kupokea maelekezo ya chama na tumeanza kuyatekeleza. Kuyatekeleza kwa maana tumeona sasa pamoja na jitihada ambazo wizara imekuwa zikizifanya, lakini tuongeze kasi. Kwa leo tumekuja hapa kuzindua tena ardhi kliniki nyingine ya jiji la Dodoma.
Kauli hizi zinahusiana na Bwana Paul Makonda ambaye ni katibu itikadi CCM na Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa ambaye ni waziri wa ardhi. Sasa kauli hizi tunaenda kuangalia, je, zina maana gani kisiasa na zina maana gani kisheria. Kuna baadhi ya watu wamesema kwamba kitendo cha Bwana Paul Makonda kumwagiza Bwana Jerry Silaa ambaye ni mheshimiwa waziri hakina maana yote kisheria, wala Bwana Paul Makonda hana uwezo wa kumwagiza hata waziri mkuu. Lakini tunapokuja kwenye siasa ni mambo yako tofauti kabisa. Siasa iko tofauti kabisa. Sasa hapa tunaenda kuangalia kwa nini maneno ya Bwana Paul Makonda yana nguvu kisiasa, lakini kisheria ni kweli hayana nguvu. Ni kwa sababu moja, chama ambacho kinakuwa kinatawala ndicho kina wabunge na ndicho kinafanya serikali, yani ndicho kinachotengeneza serikali. Mawaziri, rais, wote wanatokana na chama tawala. Sasa je, ni kina nani wanaosimamia hawa watu ambao ni mawaziri? Bila shaka sio wananchi, wanaosimamia ni chama tawala kupitia viongozi wa chama. Kwa hiyo sasa, kwa maana hiyo ni kwamba viongozi wa chama wana uwezo wa kutoa maagizo kwa viongozi wa serikali, kwa sababu ukitaka kupoteza sifa kama wewe ni mbunge, kama ni waziri, ukitaka kupoteza sifa, ukivuliwa ubunge na chama chako, basi wewe moja kwa moja kama ulikuwa waziri unapoteza uwaziri. Maana yake ni kwamba huyu ndiye mkubwa kwako. Kwa hiyo maana yake ni kwamba maneno ya Bwana Paul Makonda ni maneno ya chama, na chama kina uwezo wa kumwagiza hata waziri mkuu. Lakini unaweza ukaangalia wengine wakasema kwamba kikatiba haina maana. Ni kweli haina maana, lakini kisiasa, tunapozungumzia kisiasa ina maana. Inapokuja kwenye siasa ni kwamba siasa ni kitu ambacho kinapangwa. Unasema kwamba kile kinachotokea kwenye siasa huwa kimepangwa. Kitu kinachotokea kwenye siasa hakitokei hivi hivi. Kwa hiyo sasa ni mbinu za kisiasa. Sasa hapa maneno ya Bwana Paul Makonda kumwagiza waziri, maana yake yana maana kisiasa. Maana yake ni kwamba siasa maana yake ni kwamba chama kinasimamia serikali. Ukiangalia serikali kikatiba inawajibika kwa wananchi, yani serikali inawajibika kwa wananchi kupitia bunge. Bunge ndio lina uwezo wa kuwajibisha serikali. Hapo tunaangalia kikatiba. Je, kisiasa ni nani anayeweza kuwajibisha serikali? Ni chama tawala. Chama tawala ndicho chenye mamlaka ya kuweza kuwajibisha serikali. Kwa hivyo sasa, kwa muktadha huo, maana yake ni kwamba ikitokea Bwana Paul Makonda akamwagiza hata waziri mkuu, unaweza usishangae, sio maneno ya kisheria, lakini ni maneno ya kisiasa, na inawezekana ni maneno yamepangwa kwenye chama, yani kwamba atatoa maagizo, maana yake kinapatia chama nguvu, wananchi wataona kwamba kumbe chama kinasimamia serikali, kumbe chama hiki kinafaa. Kwa hiyo ndiyo maana yake kisiasa. Kwa hiyo kuna maneno ambayo yanaweza yakawa na maana kisiasa, lakini kisheria siwe na maana. Kwa hiyo sio kila kitu ambacho hakina maana kisheria hakina maana pia kisiasa. Hapana, siasa ni kitu kingine. Siasa unaweza ukafanya vizuri darasani, lakini kwenye siasa ukafanya sifuri. Siasa inahitaji mpango. Wazungu wanasema kwamba politics is not a game but it's a business. In politics there must be plans. Kama hakuna mipango, maana yake ni kwamba hauwezi kufanya politics kwa urahisi. Ndio maana sasa hivi tunazungumzia huu mwaka ni 2023, lakini ukiangalia vyama vinazungumzia 2024, 2025. Maana yake kila chama kimeshajipanga 2024 na mwaka 2025, washamaliza mipango yote iko mezani.